Kuna host ambao host sasa tumesema parasite anaishi kwa kutegemea viumbe wengine. Hawa viumbe wanaotegemewa hawa ndio tunaita host. Kwa hiyo ni viumbe ambao wao wanawabeba wale parasites na wanawapa mahitaji kama vile vyakula, vya lishe, malazi na vitu mbalimbali ambavyo hawa viumbe watahitaji. Kwa mfano tunaposema binadamu, binadamu yeye ni host kwa baadhi ya vimelea ambao tunaita ni parasite, lakini kuna mosquito, yeye mosquito mbu, yeye naye ni host. Kuna snail konokono, kuna tsetse fly ambao tunamuita mbung'o, lakini pia na jamii ya nzi wanaitwa sand fly wanaweza wakawa host. Kiuhalisia hawa host tunaweza tukagroup tukaweka kwenye makundi makuu mawili kutokana na uhusiano wake yeye parasite, uhusiano wa parasite na host, yani uhusiano wa parasite na host katika mfumo wa mzunguko wa maisha ya hawa host. Sasa kiuhalisia tunasema hivi, kuna kundi la kwanza la hawa host tunaita ni definitive host. Kwa hiyo definitive host ni host ambao wanaheba adult parasites ambao wale parasites ambao wanakuwa kwenye most developed, katika most developed form. Kwa hiyo hawa vimelea wanakuwa na hatua za maendeleo. Kwa hiyo kuna hatua fulani ambao wanakuwa wame develop zaidi, wamekuwa more adult, wamekuwa more matured. Ukikuta host anawabeba parasite wakiwa kwenye mfumo ule ambao ni wa adult au most developed form, ambapo pia tunakuwa na wanakuwa kwenye mfumo wa kama gametes, ambapo wale namna yao ya kuzaliana ni kwa kutumia sexual multiplication. Kwa hiyo wanatumia sexual multiplication, maana yake kuna male gametes na female gametes zitakuja zitakutana, alafu kutengeneza kizygote. Kwa hiyo hii ukikuta parasite wanaishi ambao wanakuwa most developed form au wanakuwa most adult form, alafu humu ndani humu wakawa na multiply sexually, hiyo tunaita ni huyo host ambaye anawabeba ile form ya parasite, huyo host tunamuita ni definitive host, ambao hawa wanaweza wakawa binadamu wakawa sio binadamu pia, hawa host wa namna hiyo. Kwa mfano tunasema female Anopheles mosquito. Female Anopheles mosquito, huyu mbu jike aina Anopheles, yeye ni definitive host wa Plasmodium species. Kwa hiyo hawa vimelea parasites ambao wanasababisha malaria. Kwa hiyo tuna hiyo ni category ya kwanza, definitive host. Lakini kuna kundi la pili la intermediate host. Intermediate maana yake ni katikati. So intermediate host ni kama wale viumbe wanaobeba mfumo wa katikati ambao bado haujakamilika, bado immature form ya parasites, au tunaita ni intermediate host. So host ambao wanabeba stage ambapo hawa viumbe wanakuwa incomplete, ambao wana divide kwa kutumia, wana multiply kwa kutumia sexual stage ya parasites wakiwa kwenye host, yule host anayebeba kwenye stage hiyo tunamuita ni intermediate host. Lakini hii bado ni muhimu kwa sababu itawasaidia kwa ajili ya kukamilisha mzunguko wa maisha ambao tunasema to complete their life cycle. Kwa hiyo tunasema hivi, host which harbor the sexual stage of the parasite, lakini they are essential for completion of life cycle of these parasites. Ni muhimu sana. Kwa hii ina act kama saa nyingine ina act kama chombo fulani cha kuwabeba vimelea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, au kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Kwa hiyo hii inaita ni intermediate host. Ambao hiki chombo ambacho kinabeba kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine tukiongelea hapo mbele, ambacho kinaitwa ni vector. Kwa hiyo kama ni vector ambao wao wanahusika kama agents wa kusafirisha hawa vimelea. Kwa hiyo wanakuwa kwenye stage fulani vile. So tunasema mifano mizuri ya intermediate host ni kama vile tunavyosema kama vile tsetse fly. Tsetse fly ni mbung'o ambaye anakuwa yeye ni intermediate host wa trypanosoma au trypanosoma au tunasema ni vimelea ambao wanasababisha ugonjwa wa trypanosomiasis, ambao sasa trypanosomiasis nazo zimegawanywa. Kuna ambao tunaita ni sleeping sickness ambao au African trypanosomiasis, ugonjwa ule wa watu kulala, lakini pia kuna ugonjwa unaitwa Chagas disease ambao kuna aina trypanosoma inaitwa Trypanosoma cruzi ambao wao pia wanaweza wakasafirishwa na mdudu mwingine. So tsetse fly yeye kwa African trypanosomiasis yeye ndio anahusika, ambao tunasema ni sleeping sickness, ugonjwa wa kulala. Kwa hiyo hawa wanafanya kazi ya kuhamisha hawa vimelea kutoka kwa mtu mmoja ambaye amekuwa infected kupeleka kwa mtu mwingine ambaye hajawa infected. Hawa nzi tunaita tsetse fly. Lakini pia human being, huyu binadamu pia anakuwa intermediate host wa Plasmodium, kwa sababu kwenye mwili wa binadamu hawa Plasmodium au parasite wanaosababisha malaria, vimelea wanaosababisha malaria mwilini, huwa wana divide kwa asexual means. Asexual means one cell na divide na divide na tengeneza cell nyingine na divide mpaka zinakuwa multiple cells kwa kutumia aina ya mgawanyo wa cell ambao tunaita mitosis. Kwa hiyo hiyo inaitwa ni intermediate host kama aina ya host. Lakini kuna category nyingine ambazo